Ile hela ambayo Alikiba amekupa umeshaimaliza ama vipi?
Kwa hapo siwezi nikasema.
Au umeshalipa kodi?
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTANZANIA. Enjoy.
Naona miwani mikubwa mzee.
Yes, unajua.
Mambo ni mazuri.
Fresh nashukuru. Tupo ndugu yangu.
Familia jambo.
Familia iko poa ndugu yangu, iko poa, namshukuru Mungu.
Inasemekana we ni moja ya watu hapa kijiweni ambao wanamiliki wanawake sita.
Hamna maneno tu hayo, si unajua. Maneno ya vijana.
Wanawake wangapi?
Na mke mmoja tu.
Ah, moja.
Mmoja tu.
Miwani mikubwa yote.
Mmoja tu ndugu yangu. Sijajali bado kupata wapi.
Bwana Rayvanny Vanny Boy unampata?
Nampata sana. Nampata.
Muziki wako unauonaje? Ukiutizama au kusikiliza?
Muziki wake kwa ujumla uko poa. Sio kama uko vibaya, uko poa, anasaidia tena, anasaidia sana. Moja ya wanamuziki Tanzania hii ambao kidogo wanasaidia, yupo naye.
Yupo kwenye system.
Yupo katika system tena kubwa tu. Sana sana katika WCB yupo katika formula kabisa yani. Hata ukija kuangalia kwamba yani WCB pale alivyoondoka huyu nani Harmonize, laiti kama angeondoka Rayvanny, WCB ingetikisika sana.
Bwana.
Angetikisika kwa sababu yule ni mwanga. Diamond ni jini, huyu ni mwanga wake. Unanielewa? Diamond jini, hili ndio janga lake. Unajua kuna tofauti baina ya jini na mwanga. Mchawi na mwanga kuna tofauti hujui hapo. Kwa hiyo huyu ndo mwanga wake.
Bwana.
Kwa hiyo mimi sijalani sana kwamba nani kuondoka haijatikisika kivile. Lakini laiti kama angeondoka huyu mtoto, WCB ingetikisika. Na nitakwambia kwa nini ingetikisika. Na ningependa kuwajulisha Watanzania wote kwa ujumla pamoja na wanamuziki wote kwa ujumla wa Tanzania waige mifano ya udogo, waige mifano ya wanamuziki kama hawa. Ni jambo zuri sana lilotokea.
Unadhani kwa nini inaonekana kwamba Wasafi ndo lebo pekee ambayo inaonekana inapasua anga kwenye muziki wa Bongo Flava?
Unajua katika ukiniambia kwamba Wasafi ni bendi ambayo kidogo Tanzania imeleta kidogo upinzani wa muziki, imeleta ladha fulani kutokana na aina ya muziki ambao wamekuja nao. Ushanielewa, aina ya muziki ambao wamekuja nao. Yaani modern ambao walikuja nayo. Ehe, hiyo kidogo imesababisha mpaka kidogo kuleta kidogo upinzani na muziki kidogo kuwa katika hali fulani. Unajua ndugu yangu hilo jambo sasa kuna unajua kila mtu na nyota yake bwana katika muziki. Kila mtu na nyota yake. Kwa hiyo hiyo ndio nyota yake ilipofikia, ndio riziki yake hiyo. Kwa hiyo mimi sina kingine cha kuwaambia zaidi ya kusema kwamba nao wakaze buti wafike hapo alipofika huyo dogo, nao wakaze buti wafike hapo alipofika. Mimi naamini kwamba udogo ni mwanamuziki mzuri na ni mwanamuziki mzuri sana, hata ukisikiza ngoma zake nyingi sana. Kwa hiyo hapo alipofikia mimi naamini ni bado aendelee bado kusonga mbele na wanamuziki wengine wafuate nyayo zake. Umeona, wasikate tamaa. Haya yote ni majaliwa. Unajua muziki majaliwa, inawezekana ukajua kuimba na usifike pale. Inawezekana kwamba usijue kuimba na ukafika hapo. Ushanielewa? Kwa hiyo hiyo ndio nyota yake bwana. Uwezo ukalia mlango wazi.
Unadhani kitendo cha Rayvanny kukaa kwenye hii ngoma moja na Chris Brown, ni nani ambaye atamfunika mwenzake kati ya Chris Brown mwenye ngoma ama Rayvanny ambaye kashirikishwa?
Bwana Chris Brown, unajua mwanamuziki mwingine ukisema Chris Brown ndugu yangu, hiyo unazungumzia dunia hiyo. Umeona, unasababisha usingizi na kifo. Hiyo dunia ndugu yangu, kama vile unataka kumpambanisha nani Mayweather na nani na nani na nani Mwakinyo. Umeshanipata ndugu yangu. Kwa hiyo Chris Brown ni dunia ndugu yangu. Kwa hiyo yeye nani Rayvanny hata kama ataimba, yani siwezi kusema kwamba mfikii, ni mwanamuziki mzuri, lakini Chris Brown bwana ni dunia ndugu yangu.
Wewe mle ndani wafungukie kabisa wana bwana, atamfunika Rayvanny ama Chris Brown atafunikwa na Rayvanny?
Kila mtu atavutia kwake. Mimi nitasema kwamba Rayvanny atafunika kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu, nitasema Chris Brown anafunika. Mimi nitasema Rayvanny kwamba atapoteza katika ngoma hiyo.
Mtazamaji, hapo chini unaweza ukadrop comment yako kuhusiana na hii ngoma ambayo Rayvanny Vanny Boy na mwanamuziki kutoka Marekani Chris Brown. Jamaa wanakuambia bwana, mle ndani Rayvanny anaweza akafunika kwa sababu jamaa ni Mtanzania mwenzetu. Wewe unazungumziaje hili?
Moja huyo baba.
Ah, bwana naona washikaji kama wanasusa hivi. Ile hela ambayo Alikiba amekupa umeshaimaliza ama vipi?
Kwa hapo siwezi nikasema.
Au umeshalipa kodi?
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTANZANIA. Enjoy.